Mimi kama mchezaji kazi yangu ni kufanya kile ambacho nastahili uwanjani na kuwa na matarajio hayo. Kila mchezaji nadhani ana matarajio hayo. Kwa hiyo hiyo ni mpango wa Mungu, tumwachie Mungu.
Pengine lolote linaweza ikatokea kwamba Bacca kutoka nje ya mipaka akaendelea.
Chochote kinawezekana, tusubiri tu.
Bacca, hongereni kwa furaha lakini pia kuchukua kombe. Unajisikiaje?
Najisikia furaha, najisikia furaha sana.
Ilikuwa ni safari yenye magumu kiasi gani msimu huu?
Ilikuwa ni safari ngumu na ni safari ambayo ilikuwa na vipengele vingi vya kama timu, lakini kama wachezaji, lakini kama wananchi, kwa sababu kuna kipindi kwa tunakosa furaha, lakini kama wananchi wanakuja wanasupport tena na sisi tunajitahidi, tunaendeleza tena ile furaha. Nadhani ilikuwa ni wakati mzuri.
Leo mashabiki wako hapa wanafurahia kile mlichokifanya, wao waliwasapoti. Unawaambia nini Bacca?
Nawashukuru sana. Baada ya kumshukuru Mungu wangu, nadhani nawashukuru sana wananchi walikuwa wakitusupport, sio Dar, sio mikoani, walikuwa wakijitokeza kwa wingi na sisi kama wachezaji ilikuwa hatuwaangushi.
Pengine msimu ujao mnaahidi nini kwa mashabiki? Medali yako ya pili umevaa leo hii.
Hii medali yangu ya tatu, na usinipunguzie medali hii ya tatu.
Okay. I'm sorry, medali ya tatu.
Kwa hiyo mimi kama mchezaji na matarajio yangu nadhani kwa wale ambao watabahatika kuwepo au watajoin tena na timu, nadhani ni mwendelezo mzuri kuliko hapa, manake mafanikio mwisho wa ligi ndo tunaona kile ambacho kinakuwa kizuri. Kwa hiyo kama wachezaji nadhani ni muhimu kujitoa, kuwa na msimu bora zaidi.
Wengi walikuwa wakiamini kwamba pengine kuna vitu vitabadilika juu yako mara baada ya Mwalimu Nabi kuondoka. Unawaahidi nini kwa Mwalimu Nabi kuondoka?
Baada ya nani?
Unawaahidi nini kwa performance yako msimu ujao?
Nadhani kila mchezaji anaamini mpira ni mchezo wa wazi na anaamini kile ambacho anakitoa uwanjani. Kama mwalimu anakiona, kwa nini awe na hofu? Hawezi kuwa na hofu.